Asante Bwana wa mabwana. Baba, tunakushukuru, tuko mbele yako saa hii na majira haya, Mungu wetu na Bwana, tukiliinua jina lako na kuliabudu, tukisema asante Mungu wetu na Bwana, asante mfalme wa falme na Bwana, asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu zako zilizotufikisha mahali hapa saa hii. Baba, tunaliabudu na kulitukuza jina lako. Hatuna Mungu mwingine zaidi ya kwako ila wewe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa jinsi ambavyo umetembea nasi siku nzima ya leo hata mpaka saa hii Bwana. Tunasema asante, tunakaribisha uwepo wako, nguvu zako, Roho Mtakatifu akawepo mahali hapa Bwana. Sema nasi, zungumza nasi katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Praise, Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa uwepo wenu mahali hapa, mmetufikisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera sana we ambaye Mungu amekupa kibali saa hii na majira haya kuwepo nyumbani kwake. Hukufanya kazi bure, utatoka na kile ambacho Bwana amekukusudia siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Utatoka na kile ambacho Bwana amekusudia. Hongera kwa mpaka katikati ya wiki. Tunajua Mungu amekuwa na wewe. Naamini kabisa Mungu wa hema la makimbilio hajakuacha. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ni wasalimu ile familia yetu pana na kubwa pia iliyokuwa nje ya mahali hapa, wale waliokuwa nje hata ya Afrika. Mungu awabariki sana. Nawaambia shalom. Mungu anawapenda, nabii anawapenda. Mungu awabariki sana. Karibuni sana tuweze kusikia Bwana anasema nini siku hii ya leo. Bwana amekuandalia nini katika wiki au kipindi ambacho ni kizuri sana. Tuko katika wiki ya ufufuo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika wiki nzuri sana ya nini? Ya ufufuo. Utume wa milele. Utume wa milele. Ni nani atakuwa mbinguni kwa sababu yako? Bwana asifiwe sana. Mgeukie mwenzako, muulize, je, wewe unaweza kuwa sababu ya mimi kuwa mbinguni? Lakini asikujibu. Yeye asikujibu. Wewe muulize, alafu na yeye pia akugeukie akuulize. Mbona kimya? Muulize mwenzako, je, wewe unaweza kuwa sababu ya mimi kuwa mbinguni? Ni nani anaamini anaweza kuwa sababu ya mwenzake kuwa mbinguni? Anipungie. Lakini punga kama umeshafanya hiyo kazi, una uhakika kwamba umeshafanya hiyo kazi, sio kwamba unaenda kuianza leo. Je, ulishafanya kazi ya sababu ya mwenzio kuwa mbinguni? Yaani siku ile tukikutana pale mbinguni, eh? Unaitwa nani tena? Elizabeth atasimama atasema, namshukuru Wiseman amenifanya mimi kuwa mahali hapa siku ya leo. Eh? Nashukuru mzee Morris amenifanya mimi kuwa hapa, la sivyo nisingekuwa hapa. Ni nani ambaye labda ameshafanya hivyo? Japo huyo mtu yupo, lakini unasema akija akikengeuka huko baadaye ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Matendo 20:24, mtumishi wa Bwana.
Mitume mstari mlango la 20 mstari la 14, neno la Mungu linasema, alipotufikia huko Aso Tukampakia, kisha tukafika Mitilene.
Matendo ya Mitume 20:24.
Matendo ya Mitume 20:24, neno la Mungu linasema, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Amen.
Bwana asifiwe sana. Hapo umesoma sawa. Sasa ulisoma hapo au mimi ndo sikusikia? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio neno letu la msingi tutakalotembea nalo. Utume wako wa milele. Ni nani atakuwa mbinguni kwa sababu yako? Huyu anayeongea hapa ni nani? Kwa wasomaji wa Biblia. Ni nani anaongea? Unajua Biblia kuna maneno ambayo hata wanadamu wameongea, si ndio? Lakini kuna maneno Mungu ameongea. Au nianze hivi. Kuna maneno ambayo Mungu ameongea, lakini kuna maneno ambayo wanadamu ameongea, lakini yote ni ya Mungu. Huyu aliyezungumza hapa, lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo. Bwana asifiwe sana. Hapo si unaona ni mtu ameongea, lakini ni nini? Ni neno. Ni nani huyu aliyeongea maneno? Makofi kwake. Paulo, si ndio? Paulo anasema hivi, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopewa kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Ina maana yeye Paulo anafurahi, Bwana Yesu asifiwe sana, kumaliza mwendo wake akiwa amekuhudumia, akiwa amehakikisha kwamba wewe na mimi tutafika wapi? Mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ndio kitu ambacho Paulo anasema, Paulo anachosema, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani. Yaani yeye anaona maisha yake binafsi kwamba sio kitu cha thamani, lakini uthamani wake ni wewe kuokoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ni wewe kufanyaje? Ni wewe kuokoka. Ndio hiyo ndio thamani kubwa kwake. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Nilikuwa najaribu kuweka tu huo msingi wa lile neno kabla ya kuanza. Yaani hapo nilikuwa sijaanza. Nilikuwa sijaanza nini? Somo langu. Lakini nilikuwa ninaweka msingi wa Paulo kusudi uweze kujua Paulo aliongea katika maana gani. Aliongea kama jinsi ambavyo wewe ulivyomuuliza mwenzako. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini tunapoelekea msimu huu wa kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tuna swali ambalo tunajiuliza kutokana na huo msingi niliouweka kwa Paulo. Je, maisha yako, je, thamani ya maisha yako inapimwa na kitu gani? Tumeona Paulo alituambia maisha yake yanapimwa na kitu gani, si ndio? Je, thamani yako wewe sasa, maisha yako yanapimwa na kitu gani? Unaweza kuniambia kitu hapo? Yanapimwa na kitu gani? Au Biblia inatuambiaje? Biblia inatuambia thamani yako haipo kwenye akiba ya fedha zako au kwenye akiba ya kustaafu kwako pale utakapostaafu kazi, au haipo kwenye akiba ya nini? Ya hiyo mali yako. Lakini anakuambia akiba yako iko kwenye nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Inatuambia thamani yako halisi ipo. Nani anaweza kaniambia? Kwenye kutimiza nini? Utume wako, kwenye kutimiza kile Mungu alichokuletea duniani. Au Mungu alikuleta duniani tuje twende disco?
Au tuje tuvute sigara? Au tuje tuvute bangi? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo vyeo vyetu vya dunia vyote haviko kwenye hiyo thamani. Thamani yako wewe ipo kwenye kutimiza ule utume wa Mungu ambao Yesu Kristo alitimiza. Ndio alikufia wapi? Pale msalabani, ili wewe uokolewe. Lakini pia Yesu Kristo alikufa yeye au alikuja yeye ili awe daraja la mimi na wewe kuokoka. Kama vile daraja nililokuuliza, unaweza kumfanya mtu akaenda mbinguni kwa ajili yako. Hilo ni mojawapo ya nini? Ya daraja. Je, wewe unaweza kuwa daraja? Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa daraja? Nataka unijibu, uko tayari kuwa daraja la kumpeleka mtu mmoja au wawili au watatu siku, lakini huyo mtu naye sio akukose. Unaweza kuwa kibao kama kile kibao kinachokuwa pale ambacho hakiondoki, kinachosema hema la makimbilio ni huku, lakini chenyewe tukienda tukirudi kiko wapi? Kiko pale pale. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo nachotaka kusema nini? Usikubali maisha yako yawe hasara ya milele kwa kutotimiza utume Mungu aliyokupa. Usikubali maisha yako yawe hasara ya milele kwa kutotimiza ule utume ambao Mungu amekupa. Usikubaliane kabisa na hiyo nini? Na hiyo hasara. Fanya kazi ya Mungu aliyefanyaje? Aliyekupa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni utangulizi ambao ni nini? Ilikuwa ni namba 1. Lakini namba 2, andika utume wa uinjilisti. Utume wa uinjilisti. Usikae kimya. Usikae nini? Kimya. Sasa nikuulize swali. Kwa mfano hapo ulipo wewe, yani labda yani umeingia kwenye hatari, sawa, lakini akatokea mtu mmoja katika kukuokoa kwenye ile hatari, ulikuwa unatumbukia shimoni au mahali popote, yule mtu akakuokoa, lakini yeye akafa. Huyo mtu ungemsahau? Ungemsahau? Kama unamsahau sema mimi ningemsahau kwa sababu ungemsahau huyo mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ina maana huyo mtu kila mahali ungefanyaje? Ungekuwa unamtangaza, si ndio? Kila mahali ungekuwa unafanyaje? Unamtangaza. Ungependa dunia nzima ijue kwamba yuko, yani ungetamani tu kwamba kila mtu, yani hata ungekuja hapa, shuhuda yako ungetamani ujue kwamba yuko mtu alikufa kwa ajili yangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Iwe ni Marekani, iwe China, iwe ni mahali popote, ungefurahi. Lakini wangapi leo wanaweza wakabeba kweli au kuamini kwamba wana imani ya kweli kwamba Bwana Yesu alikufa msalabani na wanamtangaza, wanafanya uinjilisti kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini nafikiri huyo rafiki yako ungemtangaza, sawa? Ungemtangaza kila mahali. Lakini wangapi ambao leo hawajui, hujawaambia kwamba Yesu alimfia msalabani? Ni wangapi ambao saizi labda wako wanaangalia TV au wanaangalia kitu chochote ambao hawajui kwamba Yesu Alimfia nini msalabani? Lakini wewe na mimi tumekaa kimya. Mimi sijakaa kimya hapa, mimi naongea. Mimi nafanyaje? Naongea. Ni wangapi sasa ambao wewe na mimi hatujawakumbusha kwenye hilo kwamba yuko mtu aliyemfia msalabani? Umekaa kimya kwenye uinjilisti wako, umenyamaza kimya. Lakini leo Mungu anakuambia usikae kimya. Mungu anakuambia usikae kimya. Hamsemi hata amen. Kwa hiyo mnataka kukaa kimya. Si ndio lengo hilo? Maana Mungu anakuambia usikae kimya, unaniangalia. Mungu anakuambia usikae kimya, unaniangalia. Kwa hiyo unataka kuendelea kukaa kimya. Hutaki hata kule mbinguni siku moja kuwe na mtu ambaye aliokolewa kutokana na nini? Na wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kingine, Mungu hataki mtu yoyote afanyeje? Aangamie, kama vile ambavyo anakuambia wewe leo. Yeye pia Mungu hataki mtu yoyote aangamie. Kwa hiyo ndio maana kwenye msimu huu wa Pasaka ambao wako watu wako, unajua msimu wa Pasaka, yani watu wako tayari sana. Kuna watu ambao unakumbuka, yani hata Christmas sio sana. Unajua Christmas mtu anawaza kufurahia zaidi, lakini msimu wa Pasaka pia mtu anawaza toba zaidi, kwa sababu labda kwenye makanisa yetu yale ambao unakuta kuna siku wanaongea zile njia sijui 10 na nini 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 zile za saba, pale unakuta mtu ndio anafanyaje, anakimbilia nini? Kutubu. Lakini ni vizuri sana, lakini msimu wa Pasaka ni msimu ambao unaturudisha zaidi kwa Mungu kuliko kipindi kile kinini chochote kile. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Na ndio maana hata wakati wa ibada hizi tunatangaza kwamba au tunasema kwamba usikubali kuja peke yako kanisani. Huyo mtu mmoja inawezekana siku umemwambia ikawa ndio siku yake ya yeye kufanyaje? Kuokoka moja kwa moja. Lakini ukimwacha, Bwana asifiwe sana, inawezekana ndio siku ambayo umempoteza moja kwa moja. Ndio maana tunasisitiza hata mkesha. Bwana asifiwe sana. Mkesha usikubali kuja peke yako. Huenda mkesha ule yule mtu ungemwacha ndio siku ambayo angeenda kufia disco. Bwana asifiwe sana. Ndio siku angeenda kufanyaje? Kufia disco. Lakini inawezekana ile siku wewe ndio ikawa wokovu wake. Usikubali kuja siku hiyo peke yako katika nini? Katika ule mkesha. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa sababu mkesha huo wale wote ambao kama tuliosema juzi, wale waliovunjika moyo, hapo ndio siku ambapo wanapokuja kufanyaje? Kuokolewa. Hapo ndio siku ambao labda Mungu amemwandalia neema. Inawezekana ibada za asubuhi au za mchana alikuwa hawezi kuja kwa sababu alikuwa usiku ametoka disco, amechoka, kwa hiyo amelala. Lakini siku hiyo utamwambia, ndugu yangu, usiende disco, twende mkesha. Huenda siku hiyo ikawa ndio siku ambayo atakukumbuka milele na milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini tu ile neno tunasemaje? Petro wa pili 3:9. Hem, tusomee mtumishi wa Bwana hapo. Ndio. Petro wa pili 3:9. Sorry kidogo, kumbe sikumalizia. Petro wa pili 3:9.
Waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 mstari ule wa 9, neno la Mungu linasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali
Bwana hapendi mtu yeyote apotee. Kama jinsi ambavyo wewe unahitajika kwamba usikae kwanza. Kwani umemaliza? Jinsi ambavyo hataki wewe Upotee. Lakini na pia wewe fanya ile, kwa sababu alituambia mtafanya makubwa kuliko nini? Kuliko haya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuliko yale aliyo yafanya. Kwa hiyo wewe, Yesu Kristo alifanya kazi kwa miaka mingapi? Wasomaji wa Biblia. Alifanya kazi kwa miaka mingapi? Alianza kazi rasmi kwa umri gani mpaka umri gani? 30 alikuwa ameshaanza kazi? 35? 30 na? Haya, basi tufanye kwamba alifanya kazi. Ngoja tumpe hata miaka 5, si ndio? Au tumpe 10. Lakini wewe Mungu amekupa miaka mingapi mpaka sasa hivi hapa duniani? Tangia ulipoanza kujitambua. Ni vipi umefanya kazi ya utume wake? Ni vipi umefanya kazi ya Mungu? Tumpe Yesu basi miaka hiyo, kwa sababu pamoja na kwamba Yesu alifanya michache zaidi, lakini pia alitutahadharisha kwamba ninyi mtafanya zaidi, kwa sababu alijua amekupa muda mwingi zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amekupa muda mwingi zaidi. Vile vitabu vinasema mwanadamu ataishi miaka mingapi? 120. Haya, ile labda ile 120 mnakuwa saa nyingine mna wasiwasi. Hebu tuende hata pale kwa nani? Kwa nani? Kwa Ayubu. Ayubu alisemaje? Alisema miaka mingapi? Lakini itakuwa ya dhiki na miaka 70. Haya, sasa Yesu tuchukulie basi amekuachia hiyo 70. Yeye alifanya hiyo basi tuseme kwamba haya, yeye basi alikubali kuishi miaka 30 na ngapi? 35. Lakini wewe sikakuongezea zaidi ili uweze kufanya nini? Zaidi na zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Unajua mimi ni basi tu, lakini nachukia sana dhambi. Ndio maana unaona nikifika kwenye suala la watu kuokolewa au kuokoka, kwa kweli nina hamu sana. Yaani ile tu ilikuwa ni ule ujana. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini hata yani mimi ninachukia dhambi. Hata tangia miaka hiyo nilikuwa nikifanya tu kitu, nikifika hivi najirudi, nasema hivi ninafanya nini? Nikikumbuka tu Yesu. Hebu endelea kidogo.
Maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Bali wote wafikirie Toba.
toba.
Hivyo unaweza ukasoma mstari wa 8.
Mstari wa 8, neno la Mungu linasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili, kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja.
Aya, sasa yani mnaona hiyo miaka namna ilivyo, Lakini fikiria umefanya nini. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa hapo mimi nimeshaongea sana, lakini Yesu amesema hataki mtu hata mmoja apokee. Na wewe pia unatakiwa, karibu, unatakiwa uwe na nini? Uwe na hiyo hasira. Uwe na hiyo nini? Hasira ya kwamba usitake mtu apotee. Yaani jitahidi kwa kadiri, kwa sababu hapo pia pana baraka zake, pana thawabu zake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumtumikia Mungu, namba 3, kumtumikia Mungu kwa mali, kufanya kazi ya Mungu iwe na wepesi. Kumtumikia Mungu kwa mali, kufanya kazi ya Mungu iwe na wepesi. Utume hauhitaji maneno pekee. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hauhitaji maneno peke yake. Unahitaji ule utume utumie kwa mali zako ambazo Bwana amekupa. Utume unahitaji rasilimali. Tunapozungumzia uinjilisti, hata ule wa kimataifa, tunapozungumzia uinjilisti wa kimataifa, Tunazungumzia nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tunazungumzia nini tunaposema sasa hapa hema la makimbilio tunataka tupige uinjilisti wa kimataifa? Yaani namwambia rafiki yangu hapa na huyu hapa, nataka tupige uinjilisti wa kimataifa. Atakuwa anawaza nini? Kwamba huyu jamaa anataka kunipandisha ndege? Tunapozungumzia utumishi au uinjilisti wa kimataifa tunazungumzia teknolojia. Bwana asifiwe sana. Mmeshanielewa eh? Tunazungumzia nini? Teknolojia. Kama vile ambavyo hapa labda tuniende nisiende hata kwenye mitandao, tunavyotumia redio nini? Redio Triple A. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na mitandao ile ingine ya kijamii. Sasa pale tuko Arusha, tuko hema la nini? Hema, nilikuwa nataka kusema hema la kimaendeleo. Maendeleo haya jamani, nataka kanisa lifike mbali. Yeye nimepata ile nini? Si ndio eh? Hema la makimbilio. Lakini kuna mtu sasa hivi amekaa sebuleni kwake pale Marekani, pale China, pale Kenya, hata pale Dar es Salaam, hata mwingine leo hajaja kanisani, lakini sasa hivi amefungua nini? Mtandao. Hiyo yote ni nini? Uinjilisti wa kimataifa ambao unahitaji nini? Unahitaji? Hapo hapatajwi hapo. Huo uinjilisti unahitaji kitu gani? Rasilimali. Unajua kutaja pesa bwana tunaweza tukakimbia. Wewe sema tu rasilimali. Sema tu rasilimali. Alafu tuna alafu za kila mtu rohoni anasema ehe. Lakini nataka kusema nini? Sadaka yako ndiye miguu ya Injili. Bwana asifiwe sana. Sadaka yako ndio nini? Ndio miguu ya Injili. Yaani hiyo sadaka yako unayoitoa wewe hapa, hiyo ndio miguu ya ile nini? Injili. Kwa hiyo unapotoa sadaka, jua kabisa wewe ni miguu ya nani? Miguu ya nani? Miguu ya Mungu bana. Si ndio? Miguu ya nani? Miguu ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo yani jua kabisa, yani hapa unapotoa sadaka, jua wewe kabisa umekuwa ni miguu ya Injili. Unafanya kwamba Mungu afanye kazi kiwepesi. Bwana asifiwe sana. Yaani uko hapa hema la makimbilio, sadaka yako inafanya kazi Marekani. Hivi kuna raha kama hiyo? Sadaka yako sasa hivi inafanya kazi kwa mzungu. Unamwokoa mzungu. Yaani siku hiyo anaweza akasema, akaamka siku ile kule mbinguni, akaamka mtu mmoja. Yaani ukashangaa anakushika mkono mzungu. Anasema nilisikiliza siku hiyo kwenye redio mtumishi wa TOR. Wangapi wanajua maana ya TOR? Yule ambaye hajui anyoshe mkono nimueleze. Unajua maana ya TOR? Mmoja, he, simama. Wewe. Wewe. Simama. Wewe unajua maana ya TOR? Ni wengi. Unajua maana ya hema la makimbilio? Hema la makimbilio unapajua? Ni wapi? Pale Murieti, si ndio ulishaendapo? Kwa pale Murieti eh? Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa anakushika mkono, anakuambia ulipokuwa pale TOR au ulipokuwa pale hema la makimbilio, nilimwona nabii wako. Sadaka yako ilikufanya mtu aliyoko pale Marekani siku hiyo akawa mbinguni kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Siku hiyo akawa mbinguni kwa ajili yako. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako unamfanya mchungaji wako na timu yake ya uinjilisti wafike pale mahali ambapo wewe ulikuwa huwezi kufika. Sadaka yako inakufikisha pale mahali ambapo ulikuwa huwazii kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa huwazii nini?
Kuhubiri. Kwani kuna mtu hapa alijua mimi naweza nikahubiria wazungu sasa hivi? Na hapa sasa hivi kuna wazungu wanaonisikiliza. Kuna walioko Marekani wanaonisikiliza. Kuna walioko Uingereza. Lakini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya sadaka yako. Unafika pale mahali ambapo mwili wako ulikuwa hauwezi kufika, lakini sadaka yako inakufikisha. Kwa hiyo ndio siri ya kuongeza watu mbinguni. Sadaka yako ndio siri ya kuongeza watu wapi? Mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ni siri kubwa sana ya kuongeza watu mbinguni. Kwa hiyo unapowekeza kwenye madhabahu ya hema la makimbilio ambayo inasikika dunia nzima, unawekeza nafsi kwenye nafsi za nini? Za watu. Mungu anajua kuna mtu aliyewekeza na mimi kupeleka injili mbele, kufanya watu waokoke. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Niondoke au niondoke? Nimalize. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Inawezekana hamtaki kusikia hiyo, lakini ngoja niwape mfano wa shuhuda. Unajua sasa ingine mama yetu labda kuna shuhuda zingine anazo sahau kutuambia. Lakini kuna shuhuda moja ambayo kuna sadaka moja ilitolewa, aidha ilikuwa ni ya radio au ni ya mitandao ya kijamii nini, lakini labda wakati huo ilikuwa ni wakati ule anapiga jamani, labda leo mitandao, labda radio itasikika nini na nini. Lakini kuna mtu mmoja aliokoka kutokana na kile kipindi ambacho kilikuwa kimeshakwama kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hamtaki kwa sababu hamkutoa, ndio maana hamtaki kuitikia, kwa sababu unajisikia aibu. Kipindi kilikwamaje na mimi niko hapa? Lakini siku kweli kilikwama kwa sababu hukutoa. Hebu mtu aliyetoa mchango wa redio mwaka huu anipungie, mwezi huu anipungie. Mungu akubariki sana. Ni watu wawili kwenye watu wote walioko hapa. Kwa hiyo nitakuwa na shuhuda kama mbili. Kwa hiyo mtu aliweza kutoa ile sadaka yake, lakini kuna mtu alikuwa amelala kitandani. Yule mtu alipona kutokana na kile kipindi, na akampigia nabii simu akamwambia, nilisikiliza kipindi chako fulani, kwa kweli nilikuwa hoi hoi kabisa, lakini tangu siku ile mimi nimepona. Lakini kumbuka kabisa hicho ninachokuambia, huyo mtu aliyopona sio Afrika, ni nje, I mean sio Tanzania. Ni nje ya wapi? Ni nje ya nchi. Lakini hema la makimbilio lilimnyanyua kitandani. Sadaka yako wewe, lakini ya yule, wacha tu niseme sadaka yako. Sadaka yako wewe ilimnyanyua kitandani. Kwa hiyo hebu fikiria yule mtu tangia pale aliokoka, hivi ile siku ya mwisho akiwa mbinguni, unajua Mungu atamuonyesha kwamba ilikuwa ni sadaka ipi iliyofanyaje, iliyomwokoa. Bwana asifiwe sana. Sasa yuko mwingine alisema kwamba mimi siwezi kufika Arusha kuhubiri. Bwana asifiwe. Siwezi kufika China kuhubiri. Siwezi kufika Marekani kuhubiri. Lakini nitanunua airtime. Nikisema airtime unaelewaje? Muda? Muda wa maongezi. Lakini ndio maisha tuliolelewa. Airtime, airtime. Hata kama itakuwa ni kwenye TV, hata kama ni kwenye redio, sina ruka hewani. Mzungu akikwambia airtime hana maana tu kwamba ni ule muda wa maongezi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo akaona kwamba mimi siwezi kufika, lakini nitanunua airtime kwenye mitandao Nihakikishe mtandao yote Radio Triple A inafanya nini? Inafanya kazi. Amen. Kupitia ile sadaka, sauti ya mama wako wa kiroho, ya mama wangu wa kiroho, ya nabii wetu ilisikika dunia nzima. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ushuhuda huu sasa unafanana tena na yule mtu yule wa kwanza, lakini huyu sasa, huyu yeye alisikia, sio kama nilikuwa nachanganya na ule, yeye alisikia shuhuda akiwa gerezani. Akiwa wapi? Gerezani. Na alifufuka au aliokolewa kutoka katika mauti mbaya sana, kutokana na yule nini, shuhuda aliyofanyaje, aliyousikia. Nataka kusema nini? Kwenye siku zote za siku zile za mwisho tukiwa kule mbinguni, yule mgonjwa au yule mtu ambaye alikuwa gerezani, atamfanyaje yule mshirika? Atakufanyaje wewe uliotoa sadaka yako? Atakwambia asante, mimi niko hapa mbinguni kwa sababu ya sadaka yako uliyotoa hema la makimbilio. Mimi niko hapa mbinguni kwa sababu ya sadaka yako uliyotoa TOR. Wewe hukuwahi kuniona, lakini mali zako zilinifata hospitalini. Bwana asifiwe sana. Sadaka zako zilinifata gerezani, zilinifata pale nilipokuwa. Atakwambia nini? Asante sana. Na atakushika mkono mbele ya kiti cha nini? Cha enzi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Unajua hapa hamuitikii sana kwa sababu hatutaki kufanya airtime. Uongo kweli? Sema kweli. Huyo anasema uongo, nimuulize ametoa lini mara ya mwisho. Asimame aniambie, mimi nimekubali ni muongo. Akiniambia Steven yuko hapa? Steven naye sio kaendaje sasa huyu? Unaona? Lakini nataka kusema nini? Watu au watumishi wetu au ile familia yetu ingine iliyokuwa nchi za nje, iliyokuwa Ulaya, iliyokuwa Marekani, iliyokuwa Kenya, iliyokuwa Dar es Salaam au iliyokuwa Kioga, ambao leo hawakuweza kufanyaje kufika, lakini wana tutazama. Tunapotoa sadaka zetu za Pasaka hapa TOR, msione kama mnatumia tu fedha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Msione tu kwamba mnatoa tu nini? Fedha. Mnanunua tiketi za mbinguni kwa ajili ya nafsi zenu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unanunua tiketi za wapi? Za mbinguni. Kwa hiyo unapogusa huduma hii kwa mali zako, unamfanya Nabii Joani kwenda kutembea, kusikika mahali popote wapi? Duniani. Lakini pia unamfanya Pastor Wiseman aweze kufikia wale waliovunjika moyo kwa kutumia nini? Teknolojia. Bwana asifiwe sana. Kwa kutumia nini? Teknolojia. Kwa hiyo Mungu anawaheshimu sana sababu mmeamua kuwa nini? Mungu anakuheshimu kwa sababu umeamua kuwa nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Umeamua kuwa miguu ya Mungu. Mbona rahisi hiyo? Kwa hiyo Mungu atakuheshimisha. Mungu anaheshimisha wale waliokuwa pale Marekani, wamekuwa miguu ya Mungu kuweza kufika wapi? Unaitwa nani? Kioga, eh? Kufika Kioga, kufika Kidinga, kufika Sakina, kufika kwa Mrefu. Kuna watu ambao wako hapa Arusha lakini hawajui hili kanisa lilipo IC. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo unakuwa miguu ya Injili, unakuwa miguu ya Mungu. Lakini tuna swali moja linabaki lile lile. Ni nani atakuwa mbinguni kwa ajili ya sadaka zako, kwa ajili ya ukarimu wako, kwa ajili ya kumtumikia Mungu na mali zako? Ni nani siku hiyo unahisi atakuwa mbinguni kwa ajili ya sadaka zako? Usinijibu sasa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe.
Sitaki unijibu kwa sababu najua unajitayarisha kutoa sadaka yako ya heshima kwa ajili ya utume wa nini? Wa Pasaka. Tena kuna mihuri hapa. Hii sio bahasha tu, ni mihuri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jiulize, je, kuna mtu yoyote atakayesimama mbinguni siku moja na kusema niko hapa labda kwa sababu ya Pastor Kelvin, kwa sababu ya nabii mama yangu Nabii Joan, kwa sababu ya ushirika fulani wa TOR? Sasa hapo ninakuachia hilo zoezi peke yako. Utaandika ushuhuda wako kwa ufupi. Jitayarishe kumwambia mtu kuhusu neema ya Mungu iliyokuwa hema la makimbilio. Bwana Yesu, ni wangapi ambao wameshaeneza neema ya Mungu wanayokutana nayo hema la makimbilio? Hao wawili walionyoosha, Mungu awabariki, Mungu awabariki sana sana sana. Amen. Kwa hiyo tunataka kusema nini? Siku ya Jumamosi saa 2 usiku, sina maana tutakuwa hapa, lakini pia tunahitaji kuwa hewani. Bwana asifiwe sana. Ni nani anayesema kwamba labda mimi nitahakikisha siku hiyo TOR itakuwa hewani? Kuna mtu anaweza akahakikisha hilo? Najua kama yupo atanifuata kwa wakati wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe jitahidi tu kufanya uinjilisti. Nimekusisitiza tangu mwanzo, huyo mtu mmoja utamuokoa wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tumekwenda na neno la msingi, tumejiweka vizuri tayari. Kwa hiyo tunakwenda kwenye ile saa ya kwenda kuangalia nini au ya kwenda kusikiliza nini. Somo la leo ni nini kutoka kwa mtumishi wa Mungu? Kuna siku moja nilimuuliza mtu swali, akaniambia nabii. Sio eti akaniambia nabii, akaniambia jamaa wangu bando limeisha. Sasa mimi sikumuelewa, lakini nangoja nini? Je, bando limeisha? Sasa sijui kama ni bando au ni battery low. Hivyo hivyo akaniambia. Akamwambia kivipi? Basi bando la memory. Kwa hiyo inaonekana hapa, yani bando la memory hakuna. Kila mtu hapa bando lake la memory. Tena niambia, asiye jamaa wangu jomba, acha tu ile bando la memory aliko tena bwana. Make nilimuuliza, alafu akajua kabisa hichi kitu huyu jamaa anajua kabisa na kijua. Sasa mimi naweza kasema, wangapi wanaweza kaniambia juzi Jumanne nabii alifundisha nini? Wangapi walikuweko Jumanne? Yaani msiogope kunyosha. Kwanza praise wote wanatakiwa wanyoshe, media wote wanyoshe. Haya, Jumanne nabii alifundisha nini? Kuhusu? Kwa hiyo ili bando ni battery low au ni nini? Ni battery low? Kwa hiyo atakuja kuendelea kutuletea ile somo letu la nguvu ya ufufuko. Lakini mama yetu mbeba maono ataendelea pia kuzungumza na nani? Na wale watu wa kimataifa. Lakini wale watu wa kimataifa bwana, mimi wananifurahisha sana. Sijui kwa nini wale wanasikia kwenye mitandao, lakini bando lao liko active. So mimi kitokaga hapa napataga simu, napataga message. Lakini hapa mimi sijawahi kupataga message. Sasa sikwambii message yani kwa sababu mtaiga. Na mimi sitaki mtu wa kuiga. Napataga message. Hata kuniambia leo nimekuelewa. Msije mkaiga ukaanza kuniambia leo nimekuelewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo kile ulichokisahau nabii anakwenda kukifufua leo. Hiyo memory iliyo stuck ambayo inashindwa kukumbuka ni kitu gani, nabii anakwenda kukifufua leo. Kilichokuwa kimekufa leo kinaenda kufanyaje? Kinaenda Kufufuka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini tumezungumza kwa kirefu sana juu ya utume wako. Sasa hii ni wewe mwenyewe kujifanyia mapping. Bwana asifiwe sana. Ni wewe mwenyewe kufanyaje? Kujifanyia mapping. Je, kuna mtu mmoja au niliokaa naye hapa au lakini ngoja kwambie, ni watu wangapi ambao umeshawakosesha kuingia mbinguni? Hebu mtu anyoshe, asimame hapa aniambie, mimi sijamkosesha mtu kuingia mbinguni. Yaani hata yule uliozini naye wakati ule umemkosesha kuingia mbinguni. Wacha tusiongee, tusipepese macho. Uongo kweli? Yule aliyekudanganya wakati ule na wewe ukakubali. Kwa hiyo hakuna atakayesimama hapa. Au utasema yule anayejiona na makosa anyanyue jiwe hili. Kwa sababu unaweza ukasimama hapa ukasahau. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini kuwa balozi mzuri wa Mungu wetu, kuwa balozi mzuri kuhakikisha na wewe unakuwa na balozi wako wa kwenda kukuintroduce mbele ya kiti cha enzi. Simama kwa miguu yako. Ukiwa umeshika sadaka yako, wakati unapokuja madhabahuni, sema nayo, mwambie Mungu, ninataka kuwa balozi wako. Ninataka siku moja nishikwe mkono na mtu mmoja au wawili au watatu watakayesema kwa sadaka zangu nilizokuwa natoa labda kwenye neno la msingi, nilizokuwa natoa kwenye kitu fulani, kuna watu walifanyaje? Waliokoka. Kwa sababu sadaka yako pia ni kitu ambacho utasimama, kwa sababu unapokwenda kanisani labda bila rasilimali, baadaye unaomba nini? Waswahili wanakuambia maneno matupu hayavunji mfupa. Baadaye unapokwenda kuangalia ili somo na kulitafakari, ni watu wangapi ambaye watafika mbinguni kwa ajili yangu? Je, somo hilo ulilitolea sadaka? Kwa sababu ili kitu kiumbike ndani yako, Bwana asifiwe sana, inatakiwa ujidhabihu. Otherwise basi umeona kama kile kitu hakina nini? Hakina maana. Lakini kama kina maana, ujidhabihu. Sema na hiyo sadaka yako. Baba, tunakushukuru. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu wetu na Bwana umezungumza nasi siku ya leo. Baba, tunasema asante. Kupitia sadaka hizi Baba, ni mihuri tunaenda kupiga mbele yako Mungu wetu na Bwana, kwamba kuanzia sasa, kuanzia leo hii Baba, tutafanya kazi yako, ili hata siku moja mimi niwe na shahidi mbele ya kile kiti chako cha enzi. Awepo mtu mmoja Bwana atakayesema, nimefika hapa kwa ajili, taja jina lako, nimefika hapa kwa ajili ya Kelvin. Baba, ninakushukuru. Nimefika hapa kwa ajili ya mchungaji wangu. Nimefika hapa kwa ajili ya mama yangu Nabii Joan. Baba, asante. Kupitia sadaka hii, Mungu niwezeshe. Mungu kuwa pamoja nami. Katika jina la Yesu Kristo, kila mwenye pumzi aseme amen. Karibu tumtolee Bwana. Barikiwa Baba.